Wakati klabu ya Young Africans ikiendelea kusubiri siku na masaa yaweze kumalizika ili yaweze kutangazwa kama bingwa mpya wa NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2021 2022, na viongozi wa Yanga hamasa imeendelea kuwa kubwa, mipango imeendelea kuongezeka na kila mmoja anafikiria la kwake kuelekea msimu ujao. Na kama ratiba itakwenda kama ambavyo imepigwa baada ya Yanga kubeba ubingwa wa ligi kuu na kombe la Azam Sports Federation Cup, kikosi hicho ambacho kinatarajiwa kusafiri hadi Boston, Marekani, kuweka kambi ya msimu mpya wa michuano ya ndani na ile ya kimataifa. Na taarifa ziwafikie mashabiki wa Yanga ambao kwa sasa wanazidi kunenepa kwelikweli kwa furaha kutokana na chama lao kufanya vyema msimu huu. Na kwa kuwa bilionea na mfadhili wa Yanga Ghalib Mohamed GSM amefurahia mafanikio ambayo ameyapata na anapiga hesabu kubwa kwamba kambi ya timu hiyo kwa msimu ujao iwe Boston kule nchini Marekani kama chaguo lake la kwanza, na kambi hiyo itakuwa ni maalum kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu, lakini pia kombe la Azam Sports Federation Cup na ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo mabosi pia wanapiga hesabu kufika mbali na walipowahi kufika watani wao Simba Sports Club ambao wamekuwa wakitambiana kila kukicha. Mbali na chaguo hilo, bilionea huyo pia ana machaguo mengi mawili ikiwamo Uturuki na Afrika, huku South Africa ikilengwa zaidi. Na kiongozi mmoja kutokea Yanga amezungumza kwamba unajua, Ghalib Said anaipenda sana Yanga na hatua ya kufikia kuwa na nafasi ya kuchukua mataji mawili tena yote yaliyotokea Simba imemfurahisha zaidi na anataka timu ikaweke kambi huko Boston, alisema bosi mmoja wa Yanga. Hiyo ni chaguo la kwanza. Tumejaribu kumwambia timu iweke kambi hapa hapa Afrika, lakini amekuwa mgumu kukubali, na kama sio Marekani basi itakwenda Ulaya mwisho kabisa, labda itakuwa hapa hapa Afrika. Itakumbukwa msimu uliopita pia GSM alipeleka Yanga nchini Morocco katika jiji la kitalii la Marrakech. Hesabu za GSM katika kambi hiyo kwa sasa zinajikita katika ombi la benchi la ufundi ambalo limetaka uhakika kupatikana timu nzuri zitakazowapa mazoezi katika mechi za kirafiki kwenye maandalizi hayo. Benchi la Yanga chini ya kocha Nasreddine Nabi Profesa limetaka uhakika huo kutokana na muda mfupi wa kambi na kutokana pia na ligi ambavyo ilivyo, ratiba yake ilivyo, lakini pia kuelekea msimu mpya na kuanzia pale mwisho wa msimu muda utakuwa ni mfupi sana. Kwa hiyo viongozi wa klabu ya Yanga hasa benchi la ufundi linahitaji majibu ya haraka kutoka kwa mabosi wa klabu ya Yanga. Mimi naitwa Chance TZ Mr OG. Drop your comment, unazungumziaje hiki ambacho kinajadiliwa kwenye uongozi wa klabu ya Yanga haswa kwa Ghalib Mohamed GSM kufikiria kuipeleka kambi ya Young Africans kule nchini Marekani kwenye jiji la Boston ama iwe hapa hapa Afrika. Kwako unaona ipi itafaa kwa klabu ya Young Africans ili kuendelea kujinoa ili kuja na squad nzuri kuelekea msimu wa 2022 2023. See you next time. Bye bye.